Day kwa mwezi wa Oktoba tumepata nafasi ya kukutana na semaji la CAF hapa tupate kuzungumza na yeye mawili matatu. Bwana semaji, habari ya kwako?
Safi kabisa bana.
Kwema bwana, hongereni kwanza.
Ah, salama salama.
Naona timu imerejea kutoka mapumzikoni. Labda kwa kuanzia hapo, program labda kwa ujumla wake, namna ambavyo mmezipanga kuelekea katika mchezo wenu unaofuata zipoje?
Tumerejea hii leo katika uwanja wa mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na michezo yetu ya ligi kuu ya NBC ambayo iko mbele yetu. Kwa sasa tupo kwenye kalenda ya FIFA. Wachezaji baadhi wamekwenda kwenye timu zao za taifa kwa ajili ya kushiriki mechi za kuania kufuzu AFCON. Kwa upande wetu Simba Sports Club, wale ambao hawana majukumu ya timu ya taifa wameanza rasmi hii leo programu ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi ambazo ziko mbele yetu, na tukianza na mechi ya tarehe 19, mechi ya dabi dhidi ya watani zetu.
Sawa, mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo ambao tunasema ni zaidi ya mchezo kwa Tanzania. Labda mara baada ya sare dhidi ya Coastal Union, mnauelekea mchezo huu mkiwa na taswira gani?
Kwanza huu ni mchezo ambao unajitegemea kabisa kuanzia kwenye mentality yake, kwenye fikra zake pamoja na maandalizi yake. Kila kitu kinakuwa cha tofauti kabisa. Lakini sare tuliyopata dhidi ya Coastal Union ni sare ambayo inatuongezea umakini zaidi ya kujiboresha zaidi, na inatupa nafasi ama case study ya kuzungumza na wachezaji wetu, kuambia msifanye kama mlivyofanya mechi iliyopita, msijisahau kama mlivyojisahau mechi iliyopita. Kwa hiyo ni sare, lakini ni sare ambayo kwa namna moja ama nyingine inatusaidia kutukumbusha ama kuwakumbusha wachezaji wetu wanapaswa kuwa makini kwa dakika zote 90 ili kuipambania Simba Sports.
Semaji, mchezo huu nyinyi ndio mko nyumbani. Bila shaka kuna ukubwa wa maandalizi kuelekea mchezo huu.
Tuko nyumbani na tunawajibika kufanya yote ya kimsingi kuhakikisha kwamba tunauandaa mchezo huu kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu sana. Maandalizi yanafanyika katika nyanja zote za kiufundi, za kiutawala kuhakikisha kwamba tunakuwa na mchezo mzuri siku hiyo. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri, ndio tumeanza rasmi hivi sasa maandalizi. Huku kwenye upande wa kiufundi maandalizi yameanza, na kwenye upande wa kiutawala vikao vimeanza kwa ajili ya kuanza kuuandaa mchezo huu.
Mechi ya timu ya taifa ya Tanzania ni tarehe 15. Baada ya hapo kuna siku chache tu kuelekea mchezo huu. Kuna stori kubwa imesambaa mara baada ya Abdulrazak Hamza kutolewa kwenye timu ya taifa sababu ikiwa ni majeraha. Watu pia wanajiuliza kuelekea mchezo wa dabi pengine atakuwa yuko sawa. Kama una status kuhusu majeraha ya Abdulrazak Hamza unaweza ukatueleza.
Bahati mbaya sana sijakutana bado na jopo la madaktari ili kuweza kufahamu jeraha lake litamweka nje kwa muda gani, na je atakosa michezo gani na gani. Kwa hiyo nikishapata status hiyo, bahati mbaya madaktari hata hapa sijaonana nao, tungeweza kuconfirm ili kuweza kujua status ya Abdulrazak Hamza. Lakini kwa kuwa tunaendelea kuhojiana, tutapeana taarifa vizuri. Au ndo amnioji tena baada leo?
Tunakuhoji.
Mtanihoji?
Huko wewe ndio uko nyumbani.
Msiache kunihoji nikawapa taarifa ya Abdulrazak Hamza. Nikajua mmemind amnioji tena.
Hapana.
Ningeumia. Ningeumia vibaya mno msiponihoji. Naam.
Semaji, tabasamu mara baada ya mchezo wa Yanga limekuwa nadra kwa kipindi cha michezo mitatu iliyopita. Mara ya mwisho ni kwenye ngao ya jamii Tanga. Lakini michezo mitatu iliyofuata mmepoteza dhidi ya watani, ni kama vile wanawaweza.
Kwanza kabla ya kudiscuss hilo, mmeiona kambi yetu?
Kambi nzuri,
Nawaambia kila siku.
Kuna walinzi kaka.
Nawaambia kila siku sisi wachezaji wetu wanaishi kitajiri. Nataka kutumia neno peponi nikasema si nikakufuru. Si nikakufuru, Wachezaji wetu wanaishi kitajiri vibaya mno. Kwanza huku ni Mbezi, huku ni Mbweni. Huku ni wapi?
pepo wabaya.
Huku ni Mbweni.
Poa.
Ni nadra sana kusikia tunaokota siso, tunauza vyuma chakavu. It's very rare.
Huwezi kusikia vitu kama hivyo. Yeah. Huwezi kusikia sijui mchicha tembele. You will never hear hizo hizo.
Wapo wanaosikia hivyo eh?
Huku unapata upepo wa bahari, unapata sauti za kasuku na unapata mziki laini. Mida ya mchana hii unapata miziki laini ya Celine Dion, Goodbye the saddest world I never. Mbweni huku
Sawa sawa.
Muziki ya msosi.
na ya kupumzika. Huku ndo sehemu pekee watu huwa mchana wanalala.
Mnajivunia.
Sehemu nyingine huwezi kulala mchana kwa sababu mchana watu ndo wanagonga gonga masufuria. Sasa
Ndio maana wachezaji wakitoka mazoezini wanafurahi muda wote, wanacheka tu.
Yeah, sasa leo tumewaleta hapa ili muone kwa vitendo namna ambavyo Simba tunaishi kitajiri vibaya mno. Hapa ni Mbweni. Na mumeona mikoko ilopaki pale, magari pale.
Tumeona kila mchezaji ana kwake.
Kila mchezaji ana gari na gari la bei rahisi sana, la gari la milioni 35.
Hiyo ndio rahisi.
Rahisi sana. Na hilo amepewa labda Chasami kwa sababu bado mdogo.
Du.
Ile watu mikoko yao pia maana hapo.
Kwa kina Fabrice Ngoma hao.
Wewe utaona hapo, hakikisheni mnachukua na video hapo. Ndio maana tumewaleta hapa ili muone ni kwa namna gani sisi wachezaji wetu tunawatunza vibaya mno. Tumewaweka Mbweni. Huku Mbweni wanakaa watu wazito wazito. Sijui umeelewa eh? Hivyo ndivyo ambavyo tunaishi na kuna swimming pool hapo.
Yeah.
Nimeiona.
Swimming pool inafanyiwa usafi asubuhi na jioni. Yaani maji watakayogelea asubuhi yanatolewa, yanawekwa maji nyingine. Simba Sports nyinyi, Simba Sports, Simba Sports tuko mbali vibaya mno.
Ameendelea. Sahihi.
Sisi ni hatari baba.
Levels
Na hapo kuna kambi ya jeshi.
mnalindwa.
Getini pale wapo.
Achana hapo, hapo mbele hapo JKT.
Hapo mbele. Huku ulinzi masaa 24.
Njoo uibe tukufanye vibaya. Tukirudi kwenye swali lako bwana, ni kweli kwa siku za hivi karibuni hatujakuwa na matokeo mazuri kwenye dabi. Tumekuwa tukipoteza. Takriban mechi tatu mfululizo hatujapata matokeo ya ushindi Simba Sports, of which sio hali ya kawaida na sio matokeo mazuri kwa Simba Sports Club. Na sisi kama Simba yanatukera na kutumiza na yanawanyong'onyesha mashabiki wetu. Lakini this time around tumejipanga vema kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tumejiandaa vema kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mchezo huo. Tunafahamu na kuelewa ya kwamba haitakuwa rahisi kutokana na ubora wa mpinzani wetu, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tumefanya utafiti wetu tukaona tulikuwa tunakosea wapi katika michezo yote iliyopita, na tumeongeza ubora kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo tunaamini mechi ya tarehe 19 tutakwenda kufanya vizuri insha Allah. Muhimu tu wanasimba waje kwa wingi katika mchezo huo, waondoe wasiwasi na unyonge. Tumejiandaa na kujipanga vizuri, na imani yetu ni kwamba tutapata matokeo mazuri siku hiyo. Wanasimba wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote yale. Kwa maandalizi tuliyofanya, tunaamini kabisa tarehe 19 tutatakata insha Allah. Nadhani hii ina pressure zaidi kwa sababu hii ni ya point, na ukipoteza maana yake ni kwamba unajiwekea mzigo mzito. Kwa hiyo wameshaanza kuzoea pressure, na kwa mfano mechi ya juzi ya Coast, sare tulipata ile walifeel lile joto la pale uwanjani. Kwa hiyo naamini inawasaidia kwa namna moja ama nyingine kurejea katika utulivu na kuipigania Simba kupata ushindi. Kwa sasa kambi inabaki kuwa hapa hapa. Kama kutatokea taarifa nyingine yoyote tutawajulisha.
Msemaji mwenzako wanayemwita mtabiri yanasema ameuona.
Mimi kwanza sina mwenzangu nchi hii,
Rafiki yako.
Uko peke yako.
niko peke yangu.
Msemaji wa timu pinzani
Rafiki yako. Anasema matokeo anayo.
amesema dakika ya 70 upande ule mmoja hauna mtu.
Tusubiri tarehe 19.
Kwani sio rafiki yako?
Umesema mwenzangu.
Ila ni rafiki yako.
Sina mwenzangu. Unajua wakati tupo wadogo, mama yangu ilikuwa ukiwa unashtaki, tunasema mama mwenzako Mwanaheri, anakuambia koma we, sio mwenzangu huyo. Kwa na mimi nimeichukua hapo, sina mwenzangu.
Hauna mwenzako.
Sina mwenzangu.
Ila una rafiki yako.
Marafiki nao, wewe mwenyewe mshikaji wangu sana tu.
Kwa hiyo yeye anaposema kwamba matokeo anayo, hamofi.
Tusubiri tarehe 19.
Ndio tutajua mbivu na mbichi tarehe 10. Mimi mwenyewe matokeo sina, kwa tukutane tarehe 19 tutajua mbivu na mbichi.
Ah, wewe huna.
Tumepangwa kundi A. Kwanza jambo moja la msingi ambalo it's very important watu mkalisema ya kwamba tumeandika historia ya kuwa timu ya kwanza kuwa kwenye poti A ya CAF. Hii ni muhimu sana watu wakaielewa. Haijawahi kutokea. Na kuna watu wanasema na wao wangekuwepo kwenye kombe la shirikisho wangekuwa poti A. Ukweli ni kwamba wangekuwa poti B kwa sababu wao poti namba 2, kwa sababu wao hawawafikii Zamalek, wao hawawafikii RS Berkane, wao hawamfikii USM Alger, alafu wao hawaifikii Simba Sports Club kimataifa.
Poti namba 2.
Kwa hiyo hata wao wangekuwa kombe la shirikisho wangekuwa pot namba 2. Kwa hiyo sio swala la kombe la shirikisho ama kombe gani, swala hapa ni ubora. Ubora wetu Simba Sports Club umetuweka poti namba 1. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi, tumeandika historia, tumekuwa wa kwanza na tunaendelea kuwa wa kwanza siku hadi siku. Wapinzani tuliopangwa nao tunajua namna ya kudance nao, wala hawatusumbui hata kidogo. Yule Bravo ambaye ndo tunaanza naye tarehe 27 insha Allah nyumbani kwao Angola. Tunaanzia hapa tunaanzia hapa Dar es Salaam. Yule ndo atakuwa mfano kwa wenzie sasa.
Okay.
Yule ndo atakuja baadaye kuwahadithia wenzie amefanywa kitu gani Benjamin Mkapa. Tumepanga kumfanya vibaya Benjamin Mkapa. Tumepanga kumkaanga vilivyo ili kuwashtua na watu wengine kwamba jamani, Benjamin Mkapa kuna jahannam inayotembea. Kwa hiyo yule ndo atakuwa mfano. Tukimalizana naye tunakwenda zetu Constantine, Algeria huko. Huyo naye tunakwenda kufa naye vizuri nyumbani kwake pale. Akituzidi ujanja amekurupua sare. Tukitoka hapo tukirudi Benjamin Mkapa hapa na CS Sfaxien, naye tunakwenda kumfanya vibaya. Sfaxien tunapindua naye. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye atatupa mwanga halisi mnyama anaondokaje msimu. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba sisi tuko makundi yale tunaiona Simba ikifanya vizuri, na malengo yetu sio tu kufuzu kwenda hatua ya makundi, kwenda robo finali. Tunataka kwenda robo finali tukiwa vinara wa kundi A. Tunataka kwenda robo finali kwa kukusanya alama nyingi zaidi ambazo hatujawahi kukusanya tangu tumeanza michuano ya Afrika. Interview imetosha, nendeni kwenu sasa, ni muda wa kula hapo. Na umaarufu wote mtu anaopata lazima atambue nyuma yake una kitu cha msingi ambacho amekiegemea ile taasisi. Sasa wengi wanaonaga akishapata umaarufu kwamba anaweza akasustain. Kumbe unapendwa kwa sababu ni msemaji wa Simba. Unapendwa kwa sababu uko Millard Ayo. Unapendwa kwa sababu uko sehemu hiyo. Ukishaondoka hapo watu wanaachana na wewe, wanabaki na taasisi yao, wanamsubiri mwingine wampende. Wewe ndo umeshakufa tena hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa kijana ambaye anahitaji kutoboa, discipline ni kitu cha msingi mno.
Ahmed Ally amejipata, maana yake jana alikuwa anamwaga hela
Ila nayo kaka. Alhamdulillah. Hadha min fadli rabbi. Hizo ni neema za Mwenyezi Mungu. Sina hela nyingi. Hela nyingi ya kufanya sio, ila hela nayo, yani tofauti na kipindi kile 10,000 unaitafuta. Sasa hizi nakuwa na 10,000 ipo ambayo sina shughuli nayo. Alhamdulillah, hilo siwezi.
na wenzake.
Kwa sababu nikisema sina nitakuwa na mkufuru Mungu.
Yes.
Na Mungu anajua yule hela nimempa. Kwa hiyo hela nayo kusema kweli ya matumizi yangu, sio ya kukupa na wewe tena Diki. Ni hela yangu mimi ya kutumia. Naweza nikasema ngoja wacha nitoke zangu hapa nikale kuku mzima maeneo ya Boko hapo.
Ya kutamba nayo.
Nikatafuna ule kuku, nikalipa 20,000 yao tu nikaondoka, sina mashaka mashaka hata kidogo. Kwa hiyo kusema kweli Simba Sports imebadilisha maisha yangu pakubwa. Napata hela kutoka Simba, lakini vile vile napata hela kutoka vyanzo vingine ambavyo vimeletwa na Simba Sports, mimi kuwa Simba Sports.
Ahmed, Role model kwenye eneo lako unalofanyia kazi nani?
Sina. Mimi ndo role model wa kila kitu kwenye dunia.
Masau Bwire
Na mheshimu Masau anafanya kazi. Unajua Masau ni kwa sababu tu yuko timu hizi za lakini the man is doing a very great job.
ambazo hazina mashabiki
Mimi kuna watu nawaheshimu sana kwenye hii industry, Masau pamoja na Tobias Kifaru wanafanya kazi nzuri sana.
The rest
Unajua Masau anazungumzia timu za kawaida mno, kawaida.
na mjini anaenda na timu zinaenda mjini.
Na mjini anaenda. Yani unawaza kama angekuwa ni msemaji asingekuwa na kipawa kikubwa, hakuna mtu ambaye angehangaika na Masau. Kuna wakati yani mtu hamjui mchezaji yote wa JKT Tanzania ama wa Ruvu Shooting, lakini wanamjua Masau. Kwa hiyo huo ni ufalme ambao walijitengenezea pamoja na Tobias Kifaru. Tobias Kifaru timu inashuka daraja, lakini yeye anang'ang'ana tu, tunakwenda kushinda mchezo wa kesho. Hali inakuwa tete, akimaliza Watanzania mtuombee dua, upepo unakwenda vibaya. Kwa hiyo ni watu ambao kusema kweli na wahusudu kwa namna ambavyo wanapambana kwenye, na wao wametengeneza misingi mikubwa sana kwenye industry yetu hii, lakini sio ma role model wangu.
The rest.
The rest hamna kitu kaka. Ni kweli kwa siku za hivi karibuni hatujakuwa na matokeo mazuri kwenye dabi. Tumekuwa tukipoteza. Takriban mechi tatu mfululizo hatujapata matokeo ya ushindi Simba Sports, of which sio hali ya kawaida na sio matokeo mazuri kwa Simba Sports Club. Na sisi kama Simba yanatukera na kutumiza na yanawanyong'onyesha mashabiki wetu. Lakini this time around tumejipanga vema kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Tumejiandaa vema kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mchezo huo. Tunafahamu na kuelewa ya kwamba haitakuwa rahisi kutokana na ubora wa mpinzani wetu, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tumefanya utafiti wetu tukaona tulikuwa tunakosea wapi katika michezo yote iliyopita, na tumeongeza ubora kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo tunaamini mechi ya tarehe 19 tutakwenda kufanya vizuri insha Allah. Muhimu tu wanasimba waje kwa wingi katika mchezo huo, waondoe wasiwasi na unyonge. Tumejiandaa na kujipanga vizuri, na imani yetu ni kwamba tutapata matokeo mazuri siku hiyo. Wanasimba wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote yale. Kwa maandalizi tuliyofanya, tunaamini kabisa tarehe 19 tutatakata insha Allah.